Kweli yule mtoto bwana mkali. Ningempata yule, naamini Zanzibar yote ingenipigia kura kama kwa kuchaguliwa mademu. Da, yule mtoto bwana mkali kweli kweli. Sasa kama ingekuwa kidogo na dogo fulani wa kupata kumwagiza kwenda kwao, angeenda netia, lakini kwa vile dogo hayupo, kwanza subiri nifikirie kuhusu kwenda, lakini mazingira ya kwenda nyumbani pagumu pale, kwa sababu kaka yake.
Oyo.
Naam bosi, hivi?
Fresh, mambo vipi?
Ah, safi, leta habari.
Safi kwema.
Kwema letesho.
Utamu.
Naam.
Na umetulia maskani peke yako. Vijana wameenda wapi leo?
Vijana bwana leo wameenda jobu, si unajua vijana wamejiunga na habari za kazi nini.
Eh.
Lakini bwana hapa nina mawazo.
Mawazo gani hayo?
Kama ulivyoniona tangu kule nafikiria na mawazo bwana, nisikufiche.
Eh.
Juma ana
Ushapata mchongo?
Juma ana mdogo wake bwana, nimemzimia.
Eh.
Yaani mtoto mkali kinyama.
Kwa mwanangu wewe tayari ushachoka kukaa single, unataka kuchukua kwa jiko, au sio?
Unajua kwa sasa hivi muda ushaenda bwana, na alafu hata kama ingekuwa bado kwa mtoto wenyewe mimi lazima nifanye maamuzi.
Eh. Upo vizuri maana vijana sasa hivi kila unayemwambia anasema ta bado taki mashaka.
Eh. Mi bwana kwa mdogo wake Juma mi nafanya maamuzi. Sema sasa huyu mtoto simu hana. Sasa itabidi ndio changamoto.
Na hiyo ndio changamoto kwa maisha ya sasa hivi, inabidi lazima ile simu iwepo.
Sasa hii itabidi, lakini mimi nitoke niende moja kwa moja nyumbani kwao.
Lakini sio kafahamisha,
Kanifahamisha kwa fresh, mimi napajua. Mimi narani pale fresh.
au sio?
Mimi nikienda we acha tu nitakubonyeza.
Basi mwanangu, hapana mawazo hapo tena, hapo ni kumuibukia tu.
Hamna shida. Hapo mwanangu mimi nafunga goli.
Maana madingi asubuhi kondeni, jioni kondeni. Kwa hiyo hapo ile
Yaani mazingira fresh, ukiangalia sehemu yenyewe haina watu kivile, hamna bize. Mimi naenda nyumbani.
basi poa, mimi mwenyewe nilikuwa napita hapa na nafika kwa bibi kidogo hapo.
Poa, ila usimshtue jamaa, usimwambie mtu.
Usiwaze, ngoja mimi niende.
Mimi naenda bwana. Da. Sasa yule asijenda akasema yule ataniharibia kila kitu. Lakini kama nini mimi naenda nyumbani kwao kwa vile tumeagana hapa.
Oya brother. Toka lo. He. Ya toka jua linakucha mpaka linatoa ndani tu, rafiki yangu. Hao ndio mawazo.
Unajua, sio mawazo ile kututengeneza juisi kidogo.
Vipi laki, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Kwema kabisa. Za harakati za siku.
Nzuri, sijui huko vipi babu?
Uko freshi.
Ah, naona kimya.
Kimwa gani wakati mimi napita maskani pale namkuta Maisha Plus tu yupo, watu wote ile hawapo.
Ah, umeshaondoka. Unajua maskari wanataka toka siku ile, yani Yanga ipo nini waposhinda ile 3-0.
Nikasema
Mimi nilikuwa nimekimbia maskani.
Sawa, hata mimi sijaja humu rasmi, lakini nimesema nipite huku, lakini kwa naenda kwa bibi. Na kilichonifanya nipite huku bwana, nilipofika pale maskani kwa Maisha Plus nilimkuta kana mada kuhusu yule mdogo wako Neema.
Mdogo wangu.
Madai yake hayakuwa mabaya, lakini kwa vijana siku hizi ninavyojua tulivyo, nikasema hapa lipo jambo. Ye madai yake anasema kuwa yule ndugu yako anamtaka na anataka amuoe.
Unasema?
Anamtaka na anataka amuoe. Lakini sasa mimi kilichoshangazisha, yeye anataka akutane naye yeye na sehemu faragha.
Eh. Ah ah.
Yaani hataki kuja nyumbani akajulikana nyumbani na akaposa nyumbani. Yeye anataka mwanzo kwanza akutane. Sasa nikasema hapa pana mchezo, kwanza nije mkutonye kaka mtu.
We salamu zishafika kwa sababu mimi nahisi huyu toka aingie form 3 mara hii. Navyomuhisi yani kiwango chake cha kusoma kimepungua. Yani mimi nilikuwa namshakia kama hana mtu.
Basi ndio hivyo, lakini sije ikawa yanapungua haya kwa sababu kaka mtu kama hutoi pesa mfukoni ukampa peni, lazima akatafuta mtu huko anayempa pesa.
Ah, we ah ah. Mimi huna pesa huku anapewa kila kitu yani.
Sasa sije kwa hiyo Maisha Plus ndo anayempa pesa. Sasa mchezo nataka kugeuka.
Ndani pesa zipo.
Basi ndio hivyo. Sasa wewe kama kaka mtu uchukue jukumu la kufanya uchunguzi.
Haya. We asante sana kwa ujumbe wako bwana.
Kwa hiyo lakini usije ukanitosa bwana, usije ukanimaliza nikaja nikasutwa mimi.
Ah, we yako ishamaliza we.
Au sio?
Ehe.
Sawa. Kwa hiyo tukijaliwa.
Haya bwana. Poa.
Poa poa.
Ah, Kumbe haya ndo yaliyokuwepo eh? Yaani watu wanamfuatilia ndugu yangu tena wanataka wamchezea. Sa huu mchezo itabidi niufuatilie mwenyewe huu, na watanijua mimi nani.
Sasa mimi unanijua?
Naam. Mimi sikujui.
Unijui?
Ehe.
Kuna mtoto anaitwa Neema pale kwa kakake anaitwa Juma. Unamjua?
Simjui.
Sasa babu, nikuagize, unajua kuna baadhi ya mambo mimi kama mimi au mtu peke yake haliwezi, unisaidie. Hem, naomba nyumba ile kule, ushaiona ile?
Ile ya mnaramu.
Ehe, pale. Hem, nakuomba nenda kaniitie yule mtoto, mwambie anaitwa barabarani.
Ehe. Haya.
Poa, usiwaze.
Basi poa.
Poa.
Sasa hapa kama wana tabia ya kuja kumchukua mdogo wangu leo, itabidi tu niwaoneshe ndio hili pale hili napitia huku. Sasa hapa kisha nitoe dai naifati nimuoneshe. Hapa nikifika pale, oh, I love you. Hayo.
Salamu alaikum.
Waalaikum
Nimetumwa.
Na nani?
Mimi hata simjui. Je, muite Neema. Haya.
Yes, naambia dogo.
Safi.
Kasemaje?
Kasemea anakuja.
Anakuja?
Ehe.
Safi sana. Sasa wewe ulikuwa unaniangalia kule, niliondoka kule nimekuja huku kwa sababu pale sio sehemu salama.
Ah, poa.
Poa basi, wewe nenda safari zako, usijali, nitakutoa siku nyingine.
Wewe poa.
Yes, mtoto huyo. Hey. Vipi?
Poa.
Feshe.
Freshi.
Utaniua eh. Sasa
Na
hapa naona sio sehemu safi hii, lakini kaza tena na huku. Ah, utaniua mtoto. Mtoto ametoka kutoka mimi. Nimekuja mwenyewe. Yaani leo umekuja kunimaliza kabisa.
Nakwambia.
Yaani umekuja kunimaliza kabisa Neema, sikufichi. Mimi pale nakuona tu na mwondoko wako ati ta ta ta.
Na ile pete yako hii hapa na wewe.
Ah, unayo? Nimeinunua mjini kwa ajili yako kusudi. Yaani nimekufuatilia tangu juzi.
Eh, mimi mwenyewe nakuwaza, lakini unajua kaka mkali huyo
Tangu juzi nakufuatilia. Tatizo uhakika wewe usiwaze. Yaani mimi kila nikilala nakutaja wewe. Lakini tatizo Neema, huna simu wewe, ndo tatizo. Na alafu wewe nilikwambia nikununulie simu alafu kaka ndo hivyo sasa.
Mimi nasoma
Neema unanikosha eh. Ah, utanimaliza. Sasa basi ungevua angalau mtandio. Au ndo kwa sababu ndo mtoto wa Kilindi.
basi ngojea, nimekuja na surprise nzuri.
Vua huo mtandio basi angalau. Umekuja sasa. Ah, Neema utaniua. Au Neema angeninipa.
No, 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 no.
Kaka surprise.